Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, watu wa Mungu. Ni wakati tena tunaendelea kujifunza mengi hapa hapa Mchungaji Norman TV, na leo naona niwaletee baadhi ya dondoo, mambo ya muhimu pia ya kujua. Kumbuka hapa chaneli ambayo tutakuwa na mafundisho tofauti tofauti, lakini pia kwa ajili ya kufichua siri za ulimwengu wa roho. Somo la malaika litaendelea, lakini leo kama siku hii ni dokeze tu machache ya kujua ambayo tutaenda kuangalia kwamba kuhusu mapepo ambayo ni kizuizi kikubwa cha mafanikio ya watu. Yaani unaposikia kizuizi cha mafanikio, uchawi, mapepo yanayozuia mafanikio, haya nataja yale makubwa. Manake mchawi anapofanya uchawi wake kuzuia mafanikio ya mtu, anaenda kutekeleza ni huyu. Anapozika uchumi wa mtu, haya mapepo ndo anaenda kutekeleza. Na yenyewe pia automatic yenyewe ni vizuizi, yanafunga uchumi wa mtu kipesa, yanafunga kiuhalisia nyota kupitia hati ya mashtaka ile ya nyota. Na haya ni mapepo ambayo kizuizi kikubwa cha Wakristo na watu ambao sio Wakristo. Kwanza ni muhimu kuwajua ili unaposhughulikia ujue kuwashughulikia vizuri. Pepo wa kwanza huyu anaitwa Baal au Baali, jina lingine anaitwa Beelzebul. Beelzebul ili ni jini kubwa, ni pepo mkubwa ambaye moja ya mapepo yenye nguvu zaidi katika ulimwengu wa giza ni hili Beelzebul. Beelzebul au Baali, hii ni pepo wa kuficha mali, kuficha mali za watu wa Mungu. Anaficha, lakini pia kutoa mbinu kwa abudu shetani na kuwapa mbinu waabudu shetani ambazo wengine wanaweza kuzipuuza. Na hili pepo linatawala juu ya majeshi 66 ya shetani. Lina mamlaka juu ya majeshi 69 ya shetani, ili Baali na ofisi yake, ofisi ya Baali. Na huyo alikuwa anafanyiwa ibada kabisa, na hata leo wako watu wanamwabudu Baali, huyu Baali au Beelzebul. Hili ni pepo baya sana, na kule kwenye ofisi yake lina mamlaka juu ya majeshi 66, makundi 66 ya mapepo. Na hili ibada zake ni zile sana sana za uganga, uchawi, ibada za ushirikina. Mtu anakuwa na imani sana ushirikina, ushirikina, uganga sana, basi huyu Mungu wa hivyo vitu, majeshi hayo. Lakini pia majeshi ya utupu, yani giza, pia hili linatekeleza hayo. Lakini huyu Baali anafanya mtu yani kutoonekana utajiri wa mtu, anameza. Biblia inazungumza kwenye Isaya 45 ule mstari wa pili. Ukisoma ile Isaya 45 mstari wa pili utaona pale kuna vitu nataka uviangalie hapo, na huyu Baali jinsi anavyofanya kazi, kwa sababu siku zote huwa kwa watu wanaangamia kwa kutokujua, kukosa maarifa, kukosa maarifa. Biblia inasema pale, inasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipo paluza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, Upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Unapoomba kutoa, kuchomoa mali zilizofichwa za mahala pasiri, upate ili uzipate mali zilizofichwa. Huyu ndio anaficha. Kuna chumba pale kuzimu, na hawa wafalme au wakuu wenye nguvu, ni moja ya majini yenye nguvu kati ya wakuu 9 wa kuzimu na katika hizo falme zingine. Lakini ili bahari lina uwezo wa kumfanya mtu anaota ndoto za utajiri, mambo ya utajiri yanamjia karibu, lakini yale matokeo hayaoni. Unaota unaongea, mfano unapoota ndoto unaongea na rais, unapoota ndoto unakula kuku au unachinja kuku au umenunua kuku, hizo ni ndoto nzuri. Unapoota ndoto nzuri, majani ya kijani, kuna mwingine unakuta anaota ndoto nzuri za utajiri, masuala ya utajiri, au unakuta mipango kabisa ya mafanikio anaipanga vizuri, lakini mwisho wa siku inapotelea hewani. Yaani ni tajiri, lakini utajiri wako umefichwa katika ulimwengu wa giza. Huyu anauzika, anauficha mahala pasiri, anakuwa anauficha. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Unapoomba, huyu ndio muamuru atapike, aachie. Yaani ni kuvunja vile vizuizi anavyovitumia, kwa sababu anachotumia ni kuufunika, kufanya usionekane machoni pako, na kuwapa waabudu shetani mipango na mbinu, na kuwapa wepesi wao kufanya vizuri na kutajirika, ili hali wewe ambao utakiwa ufanikiwe pia unakuwa hujafanikiwa. Haya ndio yanazuia pesa na mafanikio ya mtu kiujumla. Baali au Beelzebul anaitwa jina lingine Baal. Lakini pia Crowneck, kuna lingine anaitwa Crowneck. Crowneck huyu ni mweka hazina wa pale kuzimu, anasimamia chumba cha weka hazina, ni mweka hazina. Lakini katika falme zote huyu ni mweka hazina, ni waziri wa fedha, tuseme waziri wa fedha au mweka hazina, ni yeye, yote hayo ni ya kwake. Pia yeye kazi yake huyu, pamoja na kuweka hazina pale, kuna chumba kikubwa cha fedha, fedha na utajiri, kuna vyumba vya fedha na utajiri, huyu ndio anashikilia pale. Yeye kazi yake pamoja na kuweka hazina pia kuwapa ustadi wa mikataba ya mafanikio ya kifedha waabudu shetani. Anapoingizwa mkataba mwabudu shetani wa kumtumikia shetani, kuchukua vile viapo vyote, anapoenda kufanya kazi za kishetani ili afanikiwe, mkataba unapitishwa, ile fedha hakuna mwabudu shetani anapata fedha bila kuidhinishwa na huyu. Huyu ndo anaidhinisha kwamba apate kiasi hiko cha fedha amiliki, baada ya kukizi vigezo vyote vya utajiri kutoka chini kwenda hatua mpaka hatua, basi ndivyo anavyoidhinisha pesa zaidi ziende kwa waabudu shetani. Ile hali zile fedha atakiwa amiliki watu wa Mungu, na wakati mwingine atakiwa kwamba ni fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu, ni mali ya Baba, lakini hawa wamechukua kama mali zao na kuwapa kuwafaidisha waabudu shetani. Sasa hawa ndio kuwa Biblia inaposema Isaya hiyo hiyo kwamba ni watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofungwa, wala hapana asemaye rudisha. Ujue ni hawa ndio wameiba, hawa ndio waliofanya wizi wa kishetani. Ukisoma Isaya 42 mstari wa 21 nasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wa kumwambia rudisha, rudisha ni nani? Huyu ndio wa kumwambia arudishe hazina yako wewe ya gizani ya pesa. Hawa wa kumwambia rudisha, wala hapana asemaye rudisha, lakini wakusema rudishe ni wewe kwa kuwajua hawa. Siri ni kutokuwajua, lakini ukishajua ni rahisi. Unapofanya maombi ya nguvu sana, maombi ya kujifungua, kurudisha mafanikio yako, kurudisha utajiri wako na hamu yako na shauku yako ya kufika mbali, basi hawa ni muhimu ukawataja, wa kuwatapisha, kuambia warudishe zile mali walizozikamata, utajiri na fedha walizokamata, maamuzi na mikataba ambao wao, huyu anaidhinisha zile fedha kwamba zitumike.
kwa ajili ya kitengo fulani cha waabudu shetani sehemu fulani. Huyu ni mweka hazina wa kuzimu. Lakini pepo jingine linaitwa Beliali. Beliali huyu ni pepo wa kujitawala na uongozi. Kazi yake anachofanya yeye pepo huyu ni wa kujitawala, anapoabudu kujitawala, waabudu shetani kujitawala na uongozi. Huongeza uwezo wa waabudu shetani. Uwezo huo ni wa nini? Uwezo wa kuamuru kitu kikawa, uwezo wa yani mfano unakuta mishara mingi na miujiza mingi ya manabii wa uongo. Ishara na miujiza ni huyu anaye bosi wao ni huyu, kwamba anawapa uwezo wa kuamuru kitu kikawa, au kusababisha ajali au kusababisha matukio kadha wa kadha anayotaka ikawa. Pia anaweza ule uwezo wa heshima. Heshima. Unakuta watu wa Mungu waenda mbinguni, watu walio sahihi, ile heshima wanadharaulika na wafanya watu walio sahihi wadharaulike, ili hali watu wao wakiwa na heshima na kuogopeka. Lakini kazi nyingine ni kuwapa mamlaka waabudu shetani, mamlaka, madaraka, uongozi wa kishetani, hatamu, anashika hatamu dora waabudu shetani. Sasa huyu ndiye anawapa hiyo mamlaka. Yaani Kristo aliposema, je, kuna ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Kile kitabu cha Korinto pale utaona kwamba Yesu alimtaja huyu, na huyu yupo huyu Beliali yupo na anafanya kazi, na ni mmoja ya wale walinzi kubwa, walinzi tisa wenye nguvu zaidi wa kuzimu, enzi ya kuzimu, ambao ile enzi ina majimbo huyo anasimamia majimbo 4000 pamoja na wale makwini. Nitakwambia wale makwini, majimbo 4000. Majimbo, tunaposema majimbo ni mikoa ya kuzimu, mikoa 4000. Sasa huyu Beliali ni pepo wa huo uongozi, pia utawala na kuanzisha na kuongoza biashara au kitu. Wewe unapoona wakati mwingine huyu anachokifanya, unapoona unaanzisha vitu haviwi, unaanzisha vitu haviendelei, unaanzisha vitu vinaishia kati, manake nini? Beliali ndiye anayeua mwendelezo au mafanikio ya mtu kuendelea mbele kwa waabudu Mungu, ili hali kwa waabudu shetani anawapa mpenyo wa kuanzisha biashara zikaendelea na kutajirika. Ndio pale unaposikia mpaka anasema kwamba kuna tofauti gani kati ya mtu aliyokoka na ambaye hajaokoka? Mbona kama utajiri tunawazidi, wanawazidi waabudu shetani, au kama mafanikio na kuliko hata watu waliookoka, wanaonekana waliookoka kwamba ni maskini, kwamba hawana fedha watu waliookoka, lakini kiuhalisia ni matajiri, kwa sababu Bwana Yesu aliteka mateka akawapa vipawa, utajiri alitupatia. Ila sasa cha kufanya manake watu wao ni watu waribiwa, wala hapana sema rudisha. Wewe ndio wa kusema, wewe Beliali, rudisha nguvu yangu na uwezo wangu wa kuanzisha biashara, kuanzisha vitu na vikaendelea. Sio kuanzisha mara unakuta umeuza hiki leo kimekufa, umeuza nyanya zimekufa, sijui umeuza hiki kimekufa, anzisha hiki kinakufa, yani vitu vina unakuwa unaharibika. Ili hali waabudu shetani wanaanzisha vya kwao vinaenda mbele, wanafanikiwa, wanafika mbali. Sasa huyu ndio anayekifanya Beliali. Yesu aliposema kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Hakuna ulinganifu. Huyu Beliali anatoa miujiza kweli ya abudu shetani, anatoa miujiza. Na kumbuka, mwabudu shetani huwa wale Freemason, kuna Freemason aina nyingi kama vitengo 27. Wale kwenye Celebration and Prophecy, Freemason ya sherehe ya miujiza ya kinabii, au wengi ndio manabii wengi wako hapo, au wale the Order from Golden Cross wako hapo wengi, na wao wanaingizwa kwa namna tofauti tofauti. Shetani siku zote huwa ana njia za tofauti tofauti. Kwa hiyo wanaingizwa huku wakimwabudu huyu, na anakuwa na ring ya Beliali, pete ya huyu Beliali, akiwa anaipa kafara ya damu na akiwa anaipa masharti, akiingia mikataba masharti anayoyataka. Kama huyu anatakiwa kwamba apate tu awe anapata mabinti bikira nini na nini, Basi huyu Beliali ndio anadili na mambo hayo ya miujiza feki, manabii wa uongo, na ile masanamu yanaonekana kama ni Mungu, wanaabudu miungu mingi kule, sijui mabuda manini manini manini, yote yako chini ya huyu Beliali. Yaani kuibua imani zikaonekana kama imani ya Mungu wa kweli wa mbinguni, ili hali ni imani ya shetani. Kwa mtu anakuambia hata ng'ombe, wengine wanaabudu miti, sijui ng'ombe, mwingine anaabudu ndama, mwingine anaabudu sijui bahari, mwingine anaabudu mchafuko, machafuko. Huyu Beli ndo analeta imani haramu ambayo sio za Mungu wa kweli. Lakini pia jini mwingine anaitwa Mamon, yaani jini mali. Huyu mali ni pepo wa uchoyo wa mafanikio, uroho, uchoyo, uroho wa mafanikio na kuwapa nyenzo waabudu shetani. Yaani ndio maana unakuta mwabudu shetani huyu ametajirika sana, lakini hawezi kukupa pesa yake akakusaidia kitu kikakuendeleza. Manake huwa anaamrishwa kwamba au anapewa masharti kwamba pesa hii usisaidie mtu anayekuja kuomba msaada, hasa akiwa ni mtu wa rohoni wa Mungu, mtu aliye kinyume na shetani. Au kuna mawili, anapomsaidia mtu huyu, basi hakikisha nyota yake anaichukua, inamnufaisha zaidi huyu mali. Yesu pia alizungumzia huyu kwamba hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Au mapepo ni makubwa makubwa. Yesu alikuwa anataja mapepo haya yapo, yanafanya kazi na yana vyeo vikubwa tu katika idara fulani. Kumbuka ulimwengu wa giza ni mpana sana, ulimwengu wa shetani ni mpana sana, na kuna idara nyingi sana, idara nyingi sana. Manake ili mali ni pepo la tamaa pia, tamaa ya fedha. Mtu anakuwa na tamaa, linaingiza ile tamaa kubwa ya kifedha. Anamshawishi mtu na kumfanya aingie kwenye tamaa ya fedha hata kwa kuua ndugu zake. Mali ni mbaya kwa sababu hili lina ushawishi kumfanya mtu aingie kwenye tamaa, yuko tayari afanye chochote mradi apate fedha. Na hili hapa mtu anakuwa yuko tayari kuua. Kama ni mchungaji, yuko tayari aruhusu watu wavae vimini, wavae nguo za hovyo, wawe wapagani tu, waende wasiende, wanajua wenyewe, lakini mradi apate sadaka. Ndio maana Yesu alisema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hakuna mtu anaweza kushika mabwana wawili kwa wakati mmoja. Eza atashikamana na huyu, atamwacha huyu. Eza atashika huyu, ataenda na huyu. Hiyo imani walikuwa nayo Masadukayo, Mafarisayo. Yesu aliiona kwa walishikilia sana tamaa ya mali na pesa, tamaa ya uongozi, madaraka, tamaa ya vitu vya mafanikio makubwa, ile uroho, uchoyo pia, yani mtu binafsi anataka yeye ndio atajirike sana kuliko wenzio, ndugu zake. Na huyu akiwepo mtu ambaye anachukua utajiri kwa mali huku, maana yake ndugu watapata tabu sana, marafiki watapata tabu, maana yake yeye atakuwa anazichukua zile nyota za wengine anatumia, au ndo kwanza yuko tayari afanye fitina kwa huyu mali ili utajiri wa wale pale usije ukaonekana, wengine wasije wakafanikiwa, yeye aendelee kuwa juu, awatese na kuwashughulikia wale rafiki zake. Kwa hiyo Yesu alipozungumza hakuna mapatano, huwezi kumtumikia Mungu na mali, basi ni hivi, huwezi kutumika kweli. Mali naye anadai nafasi kama ni Mungu, kwa sababu huyu yeye anapodai anadai aabudiwe, anataka aabudiwe, anataka afanyiwe ibada, kwa sababu anatoa mali. Na wengi wakaangukia kwenye tamaa zisizopasa. Paulo akasema kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya fedha wengi wakajikuta wameanguka, wameanguka kwa sababu ya pesa.
Wakaanguka. Kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 nasema, lakini utauwa pamoja na kurizika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali, watakao kuwa na mali, kumbuka jina inaitwa mali, watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Lakini Paulo amemtaja tena huyu mali, watakao kuwa na mali. Mali hiyo inaitwa chini mamon, pete au sigiri ile tulikuwa tunaitumia, inatumika sigiri ya mamon, ambayo sigiri ya kuvuta pesa, kuleta utajiri. Ne namba ile naandika kwenye kiganja siku ya Ijumaa au siku ya Jumatano, ile namba 555323 au namba ile ambayo sigiri unaandika siku kulingana na siku ya kuvutia pesa, ili kila mtu anayekutana naye akupe pesa, au upange mpango ambao mpango huo utakupa pesa, na ile sigiri namba ya numerology namba. Wale wataalamu wa kishetani ambao wamesomea elimu ya numerology, elimu ya namba, namba 24 umuhimu wake, namba 5 umuhimu wake, waabudu shetani namba 99 umuhimu wake, zile sigri namba, sigri signs, nembo za sigri, yani hizo ni aina ya sigri ambazo zina mvuto wa pesa. Sasa kuna sigri na amulet ya mali, hirizi ya mali, ambayo hii ya uroho, watu wale Freemason anakuwa naivaa, anakuwa mroho sana, yani hawezi kutosheka. Mtu mroho ni mtu asiyetosheka kwa lolote lile, bado hawezi kutosheka. Hata akipewa nini, akifanikishwa nini, bado anakuwa hawezi kutosheka na hiyo mali na fedha alizonazo. Inafika sehemu watu wanauana kwa sababu ya mali, pesa, mafanikio. Anafanya watu pia waweze kunani, waweze kutoana roho, wagombanie nyumba za urithi, au wanagombania sijui wanagombania madaraka, uongozi, vyeo, mpaka wanauana. Hiyo ni mali. Na jini mwingine anaitwa, huyu pepo mwingine anaitwa Dukebun. Dukebun ili ni pepo wa utajiri na hekima kwa waabudu shetani. Pepo wa utajiri na hekima kwa waabudu shetani. Dukebune hili ni pepo pia humfanya mtu asiye upande wake akipata mali au utajiri ashindwe kujiongoza na kujisimamia. Yaani hapa ndo unaposikia mtu anapata fedha, lakini zile fedha zinapeperuka tu, zinapeperuka tu, hakuna chochote anachofanyia. Dukebune linapeperusha zile pesa na kumfanya mtu akiwa na pesa ashindwe kujisimamia na kujiongoza. Na kuta alikuwa na pesa nyingi, hajafanyia kitu chochote cha maana. Dukebun niyo kazi yake hiyo, huwa linafanya hiko kitu na mtu anashindwa kujisimamia, na humfanya mtu na kumhamasisha awe na tamaa ya kufanya mambo. Nakuta mtu amepata pesa, mara amenunua gari, hana nyumba, hana kiwanja, mara amenunua hiki, amenunua vitu ambavyo havina future mbele ya kumsaidia mbele yake, ila vitu anavyovifanya ni vile vya tamaa, kwa sababu fulani amefanya na mimi nifanye, fulani amepata na mimi nipate, yani ngoja ninunue nimkomoe fulani. Pesa zinakuwa si salama. Pia linafanya pesa za watu ambao wako sahihi zisiwe salama, ili hali kwa abudu shetani pesa zao zinakuwa salama, wanatunza, zinatunzika, wanafanya mipango inafanyika. Lakini kwa nini mtu ambaye wa kawaida au mwabudu Mungu ambao hayuko kwenye magano yao pesa zake zinakuwa si salama? Hapo hapo unakuta duka hilo hilo, biashara hiyo hiyo unaifanya, kazi hiyo hiyo, chuma ulete iko hapo. Ukipata mtaji au ukipata mshahara, nakuta magonjwa yanaibuka, matatizo, changamoto ambayo lazima ile pesa itoke. Hiyo ni chuma ulete, wanadukua manake habari zako. Leo umepata pesa, umeingiza mshahara. Baada ya kuingiza mshahara, wanakutumia, huyu jini ndio anafanya pesa yako isiwe salama, yaani haiwezi kutunzika, haiwezi kutunza ikatunzika Unajikuta unakuwa unarudi kwenye uhitaji kama ulikuwa nao awali, uliokuwa nao nyuma, ule uhitaji unarudishwa pale. Kwa hiyo unakuta ni mtu wa kushika pesa nyingi, lakini ni mtu wa kupoteza pesa nyingi. Ni mtu usiyekuwa na mipango sahihi au mipango yako haikamiliki, na ni mtu ambaye matumizi yako ni makubwa kuliko kipato chako, na muda mwingine unakufanya uwe na chomolete, yeah. Wala majini ya chomolete, bosi wao ni huyu, natumwa yanaenda na iba fedha kwenye maduka, kwenye ofisi, kwenye kazi za watu, nini na nini. Na kuna chomolete ile ya mkononi ya kupaka, kuna chomolete ya macho ya kuchukua. Ziko chomolete aina saba, aina nyingi za chomolete kubwa, ziko aina saba chomolete kubwa ambazo hizo huwa ni zinatesa wengi, na huyu ndio anayefanya kwamba usiwe salama. Ni rahisi kufanya chomolete hata kama huyu mtu anamjua Mungu. Kwa hiyo unakuta anaokoka, lakini mtu wa mara kwa mara kupoteza pesa au pesa zako mara kwa mara sio salama, hazikai mkononi, hashikiki, hufanyii malengo yale unayotaka, hufiki kule unakotaka, japokuwa una kipato kizuri. Na wakati mwingine unakuta kipato kidogo hicho hicho unalazimishwa kwamba utumie kiishi, unalazimishwa yani kinaisha, na inafika sehemu una uhitaji wa kupata, yani kila siku unavyoishi unayopata leo inaisha leo, itabidi kesho uwe mtumwa tena uhangaike upate ya kesho, na ili hali maendeleo hakuna wala hakuna unakofika. Lakini jini mwingine huyu, pepo mwingine anaitwa Asmodeus. Huyu ni pepo. Asmodeus ni pepo mmoja wakuu wa giza. Ni moja, huyu anasimama siku huyu Asmodeus anasimama zamu ya 4 wakuu wa giza. Kianza Enki Lucifer, ina Dark God, God Black, Lucifer Gerofokale, Modus, Asmodeus, ili pepo wa tamaa mbaya, kamari na ulevi na ulafi. Hao wote wana ring zao, pete, wanategemea na kiapo cha Freemason na agano la yule Freemason aliyeingizwa. Manake anakuwa ana kiapo chake, anakuwa ana masharti yake. Pete ile ni nani? Manake kuna pete ambazo ni collaboration, yani za muunganiko kati ya Asmodeus na Belial. Hiyo ipo pale, nembo zake zinakuwepo na piramidi mbili, na kuna zingine na piramidi 9, yani wafalme wote wale wa kuzimu, wale walinzi wote wakubwa wanamsaidia. Ile ring ndio hatari zaidi, kwa sababu yenyewe inazalisha kila anachokitaka huku duniani, na yule mwabudu shetani inamnufaisha kwa kila anachotaka, na anakuwa analindwa na hao wafalme wote saba. Na wao iko ni kitengo kikubwa cha waabudu shetani level ya juu sana, ambayo ni hao mara nyingi huwa wanakuwa ni majini wanaoishi kama kwenye umbo la ubinadamu, na ni binadamu kwa asilimia chache, lakini majini kwa asilimia kubwa 80 mpaka 90. Lakini wanakuwaga na wanaingiziwa hiyo hali ya tamaa, ulafi, nakuta mtu mlevi, Modus chini wa tamaa, ulevi, kamari, anafanikisha wale wacheza kamari, manake anavaa pete ya Modus, anaenda anacheza, anashinda. Modus hii Asmodeus ni moja malaika walioasi wa shetani ambao wanadili sana mizunguko ya kamari, tamaa, ulevi. Ulevi, kuna vilevi aina nyingi. Mwingine anakuta kilevi chake anashinda sana mtandaoni, mara Facebook sana, yani mtu hata kumwabudu Mungu akupo kanisani huko. Kuna vilevi vingi sana watu wa Mungu ambao huyu Modus anaweza kusababisha mtu akawa mlevi, mlevi wa kiroho. Mwingine unakuta yeye hafanyi kazi muda wote ni maombi maombi na yeye sijui mambo ya kusoma Biblia, yani hataki kujishughulisha, imani yake inapitiliza mpaka anakuwa kama mlevi, kwamba unaona kabisa anaamini katika Kristo kweli, lakini mbona imani hii sio ya kawaida? Hii ni imani sio ya kawaida. Anaamini katika Mungu lakini imepitiliza mpaka anasema wanaamini kabisa kwamba, mfano kuna imani naamini kabisa kwamba hawafi. Kuna imani yani watu wanapofika sehemu wanaambiwa funga mpaka kufa, na anaamini, na wengine mpaka anaamini kabisa kwamba mafuta haya yanapona, sijui maji haya, yani Ameamini sana kiasi kwamba hawezi pika bila chumvi ile ya upako, bila maji kidogo ya upako, tumafuta kule kumwaga mwaga maji, sijui ni ulevi huyu modus. Asmodeus anatoa huyo kilevi, mtu mlevi wa imani, imani potofu. Lakini Paulo alisema leweni kwa mvinyo wa Roho Mtakatifu. Maanake Paulo alijua huyu mtu, huyu pepo Asmodeus huwa analeta kwa mvinyo wa roho ya kishetani. Maanake imani nyingi potofu, mara wengine sijui wanaabudu miti, imani sijui ya nini, sijui manabii ni wengi, mitume wengi, yani imani potofu ambazo wengine mpaka unakuta watu wamekaa, anapanda juu, anahubiri akiwa juu ya migongo ya watu, mtu anajiita yeye ni Mungu. Kwa hiyo imani hizo Modus analeta kilevi. Yule mwabudu shetani yule ambaye ni kiongozi wa kiroho anakuwa na hili pete la Modus, au anakuwa na patano, agano maalum, mkataba maalum na huyu Asmodeus. Hao watu wanakuwa wamelewa, walevi, wengine walevi wa tamaa za uasherati, uzinzi, wengine walevi wa tamaa, walevi kwenye eneo la masuala ya wizi. Yani mtu anajikuta kwamba anashindwa kuacha kile kifungo. Asmodeus ni moja ya mapepo ambayo yenye nguvu yanayopigana sana na watu wa Mungu, hata na binadamu wa kawaida. Unakuta mtu anashindwa hata kukaa, anasema natamani kuokoka lakini nashindwa kuacha dhambi fulani, hiki kitu nashindwa kuacha, yani unaelemewa. Ile uelemewaji, Asmodeus ni chini anayefanya mtu aelemewe na hayo manani, aelemewe na maovu sana, na anashindwa kujinasua kabisa kabisa kabisa, ile tamaa yeah. Maanake Biblia inasema dhambi inatungwa kwa tamaa, na tamaa ikisha kukomaa ina dhambi, na dhambi inapelekea mauti. Yaani chanzo cha mauti ni tamaa, tamaa inazaa dhambi, dhambi inapelekea mauti. Huyu anazalisha tamaa, vilevi, ulevi wa kila aina, wa pombe, bange, sigara pia. Yaani ile hali ya mtu kutokuacha. Kuna majini kule chini ya bahari, nitasema vile vyumba, manake yako yanafanya mchakato wa ulevi, lakini huyu lazima afanye tambiko lake ili kwamba akamilishe mtu huyu akiwa mlevi na ashindwe kujinasua kabisa kabisa kabisa. Mungu awabariki sana. Hao ni mapepo ambayo yanayofunga pesa, utajiri na mafanikio ya mtu, mipango na maendeleo ya mtu. Hao ndio majini husika sana yenye nguvu, yale ya juu ni kati ya majini ya uwezo wa juu yanayohusika na hivyo vitu vya kufunga mafanikio na uchumi na pesa, na kusababisha mtu anapata pesa anaenda kulewa, anapata pesa zinaishia kwa wanawake. Ndio modus nayo, yani mtu anapata pesa mara inaishia kwenye mambo starehe starehe, anasa, mwisho wa siku haendelei wala hafanyi chochote cha maana. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na masomo mengine kiundani zaidi. Amen.